Kwa kuwakumbusha tena,
Mpe muda, muda.
naomba.
Christopher Mwansasu. Utulivu, utulivu. Mgombea wa mwisho kabisa anaongea. Karibu.
Kwa majina naitwa Christopher Kabalika Mwansasu, ni mwenyekiti wa tawi la kasi ya Simba. Leo hii ni mgombea wa ujumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba. Kabla sijasema yote, kwenye karatasi ya kupiga kura mimi niko mwisho namba 17. Naomba niwaombeni mnipigie kura. Elimu yangu ni ya chuo kikuu, nina digrii moja, nina diploma moja, nina cheti cha uongozi, nina cheti cha masoko kwenye biashara. Shughuli zangu mimi ni mfanya biashara niliyefanikiwa kwa umri wangu, nikimiliki kampuni tatu ambazo hadi sasa.
Kuna maswali?
Namba yako, namba.
Hamisi Ramadhani Mkoma. Microphone imefika. Uliza swali.
Sasa mgombea mwenyewe mbona kutoka? Okay.
Kuna wanachama wengi kwenye matawi mengi hawajapata kadi. Nataka niwahakikishie kama napata ridhaa ya kuwa mwenyekiti. Wale wote ambao tumekosa kadi tulipata, na leo tumeingia huko kwa kutumia risiti, sio kadi.
Kamati ya utendaji kuanzia mwaka 2010 mpaka 14. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano 2012 mpaka 2014. Vile vile kuanzia mwaka 2013 mpaka hivi sasa mimi ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Tanga. Kwa hayo machache nimejitafakari, nimeona Simba ya sasa inahitaji mtu mwenye uzoefu kwenye mpira, mtu mwenye taaluma nzuri, mtu mwenye uwezo wa biashara, na nimeona vigezo hivi vyote mimi nakidhi, ndio maana nimetia nia ya kugombea. Ndugu wanachama, naomba ridhaa yenu ya kunichagua kuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club. Katiba yetu inaeleza kuna Simba Sports Club ambayo inatoa wajumbe wa bodi 8 na Simba Sports Club Company Limited ambayo inatoa hati za wawekezaji 300 Simba Sports Club Company Limited. Hivyo basi, naomba nielezee machache kwa upande wa Simba Sports Club. Nikipata ridhaa ya wanachama, cha kwanza, kama katiba inavyotambua uwepo wa matawi, wilaya na mkoa, itajitahidi kufanya ushirikiano wa karibu katika kuongoza na kucheza mpira kwa kushirikiana na matawi, wilaya na mikoa. Pili, katiba yetu imeweka kurugenzi ya wanachama na mashabiki ambayo itatusaidia. Nimefanya kampeni wilaya tofauti, tumekutana na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa kadi. Niwahakikishie ndugu wanachama, nikipata ridhaa yenu nitasimamia vizuri kwa kushirikiana na wewe kurugenzi ya wanachama pamoja na mashabiki, ili tatizo la upatikanaji wa kadi kwa wanachama liwe historia. Kingine, ndugu wanachama, niwahakikishie umoja ndani ya Simba umelegaleka kwenye kipindi cha Mabadiliko, lakini leo hii demokrasia imechukua nafasi yake. Sisi tulikuwa tunataka mabadiliko, wengi tumeshinda, lakini bado wote tumekuwa Simba. Niwahakikishieni barabara yetu nitaifanya Simba iwe moja bila kuangalia nyuma na kutokea kitu gani. Vile vile ndugu wanachama, kwenye kampeni zetu hizi kunakuwa na makundi. Tukimaliza mkutano huu, nikipata kura yetu, tutazika makundi ya kampeni na kujenga Simba moja. Vile vile ndugu wanachama, Simba kama ilivyo kampuni yoyote, kuna kitu kinaitwa company culture, lakini Simba pia ina taratibu zake za mila, desturi na utamaduni. Na mimi tunayo mila yetu, nitazidumisha hiyo mila kama nilivyokuwa nimefanya na viongozi waliopita. Kingine, ndugu wanachama, nikielezea kwa upande wa Simba Sports Club Company Limited ambayo tunakwenda kule ni wajumbe wa bodi. Naamini kabisa kampuni tayari na sera zake za jinsi gani tunafanya biashara au tunaongoza klabu yetu. Nikipata kura wanachama, nitakuwa ni mmoja wa wajumbe ambao natoa mawazo chanya yenye kuleta dira ya maendeleo endelevu kwa ajili ya klabu ya Simba. Kwa haya machache, naomba kwa heshima na taadhima niwaombe kura zenu kwa wingi za ndio, na niwaahidi ndugu wanachama, sitowaangusha. Wengi walikuwa wangu kipindi nilikuwa mjumbe wa utendaji, naamini sasa hivi nikipata ridhaa hii ya kuwa mwenyekiti, nitafanya zaidi ya pale na nitajitahidi kuendeleza mfumo wa maendeleo.